Anataka alione kwenye ndoa. Mungu anataka aone kila mme amempenda mke wake kama Yesu alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Efeso 5 mstari wa 25 mpaka 31. Efeso 5 mstari wa 25 mpaka 31 inasema hivi: enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi litakasike na liwe safi kwa maji katika neno. Mstari wa 27 mpaka 30 unaweza ukaendelea mwenyewe. Nilichotaka ukione nimeshakisoma hapa mstari wa 25 kwamba waume wawapende wake zao kama Yesu Kristo alivyolipenda kanisa akatoa mwili wake kwa ajili yake. Kwa mume unapaswa umpende mke wako mpaka ujitoe mwili wako kwa ajili yake. Uwe tayari kulala njaa, mke wako ale ashibe. Mwanaume uwe tayari kufanya kazi kwa jasho na kwa uchungu, mke wako apendeze. Uwe tayari mume kutumia akili zako zote, nguvu zako zote kuhakikisha nyumba yako imetunzika. Ni aibu mwanaume kukaa pale ndani ya nyumba unategemea ulishwe na mwanamke. Umekiuka sheria ya kibiblia. Hayo sio mapenzi ya Mungu. We mwanaume ukae tu unalishwa, unapewa hela ya vocha na mke wako, sio mapenzi ya Mungu. Labda kama umeshazeeka au labda unaumwa, lakini kama we ni mzima wa afya, una miguu yote miwili na mikono yote miwili, acha uvivu we mwanaume, inuka leo kwa jina la Yesu, pepo wa uvivu akutoke. Simama, nenda katafute mke wako ale, watoto wasome, muabudu Mungu kwa furaha, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Mume ampende mke wake, ajitoe katika kila hali. Umkee mke wako, ndiyo kazi ya mume. Mjali mke wako, mletee zawadi, utaona upendo unaongezeka kila siku. Nunua hata pipi Big Bomb, pipi ya Big Bomb, njoo nayo nyumbani siku hiyo. Dia, leo nimekuletea zawadi ya pipi. Hata kama ndoa mmeshafikisha miaka 40, 45 kwenye ndoa, wewe mletee pipi hivyo hivyo. Pipi uliopewa na bebi ni tamu kweli kuliko pipi ya kununua mwenyewe. Hapo ndio utaona mama wa miaka 50 anakula pipi. Kwa nini? Amepewa na mme wake. Hapo yeye amuhesabu kama ni mzee, anamuona ni bebi wake na yeye anamuona ni bebi wake. Hakuna cha kunyanzi hapa, wanakula pipi moja, mme na mke wanafurahia ndani ya ndoa. Utaona kama hakuna mtu atayetamani kukimbia hiyo ndoa, pata noga kweli. Na mke na wewe sio unalegea, na wewe pia siku nyingine unapita njiani unaona kaenkachifu unanunua. Mume wako anarudi usiku unasikia, dia, nimekununulia handkerchief ili wewe unajifutafuta jasho. Yaani utaona kuna upendo fulani pale ndani unaendelea kunoga. Ngoja niishie hapa na kuonjesha tu ili tuingie tuombe. Twende kwenye jambo la mwisho la nne ambalo Mungu anatamani kuliona. Kama unasikia utamu zaidi, wewe andika.